Nitakula vizuri, maadui waibike kwa jina la Yesu. Sema kila adui, kila adui, sema kila adui, wa maisha yangu, wherever you are, catch fire, catch fire in the name of Jesus.
Kila adui wa maisha yangu, wherever you are, catch fire, catch fire In the name of Jesus.
Catch fire, Your enemy, your enemy of my progress, catch fire.
Catch fire. Your enemy, your enemy of my progress, Catch fire.
I destroy you in the mighty name of Jesus.
I destroy you In the mighty name of Jesus.
I destroy you in the mighty name of Jesus.
I destroy you In the mighty name of Jesus.
You can't.
You can't.
Sema you can't.
You can't.
Wherever you are,
Wherever you are,
destroying my life, in the name of Jesus.
destroying my life, In the name of Jesus.
I destroy you in Jesus' name.
I destroy you In Jesus' name.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Sema Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire.
Fanya mkono, sema consume me.
Consume me.
Fanya mkono, sema Holy Ghost. Holy Ghost fire. Consume me in the name of Jesus.
Consume me In the name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost Fire.
Consume me in the mighty name of Jesus.
Consume me In the mighty name of Jesus.
Sema your enemy.
You enemy.
Wherever you are, you want to destroy my life.
Wherever you are, You got to destroy my life.
I destroy you now.
I destroy you now.
I destroy you now.
I destroy you now.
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 I destroy you in the name of Jesus.
I destroy you In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Piga piga makofi ukimharibu shetani. Piga piga makofi ukiomba ukisema you enemy, sema kila adui ya mafanikio. Nataka uombe ukisema kila adui ya mafanikio ninamharibu na mteketeza. In the mighty name of Jesus. Ongeza ongeza na maombi. Ongea maombi, sema in your enemy wherever you are, I destroy you in the name of Jesus. Na kama unaweza tembea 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 kidogo ukisema you enemy, I destroy you. Wewe adui ninakumaliza kwa jina la Yesu. You enemy, I destroy you. Unaweza ukazunguka ukitembea tembea ukisema you enemy now I destroy you in the name of Jesus. Siwasikii. Ongeza sauti, ongeza sauti. In Jesus name we pray. In Jesus name we pray. In Jesus name we pray.
Amen.
In Jesus name we pray.
Amen.
Inua mkono sema my father, my father.
My Father, my Father.
Sema my father, my father.
My Father, my Father.
Any mountain beyond me, na ianguke chini, nipite vizuri kwa jina la Yesu.
Any mountain beyond me, na ianguke chini, nipite vizuri Kwa jina la Yesu.
Sema milima ya magonjwa, anguka chini.
Milima ya magonjwa, Anguka chini.
Milima ya kutoenda mbali, anguka chini.
Milima ya kutoenda mbali, Fall down.
Fall down.
Fall down.
Sema you mountain, any obstacle mountain, sema fall down in the name of Jesus.
You mountain, any obstacle mountain, fall down In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema you spirit of persecution, come out, come out, come out,
You spirit of persecution, come out, come out, come out, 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 out.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Your powers from the witch doctors, from our forefathers, in Jesus' name, come out, come out,
Your powers of the witch pastors, from our forefathers, in Jesus' name, come out, come out, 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 out.
Sema Lord, deliver me.
Lord, Deliver me.
Say Lord, deliver me from witch doctors, from Freemason, from devil worshippers, from cat group.
Lord, deliver me from witch doctors, from Freemason, from devil worship, From cult club.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Sema in Jesus' name, I'm free.
In Jesus' name, I'm free.
Say Jesus, set me free.
Jesus, Set me free.
Set me free.
Set me free.
Say Jesus, free.
Set me free.
Ardhi anayepambana na ardhi yetu kwa jina la Yesu, tumia moto.
Ardhi anayepambana na ardhi yetu, kwa jina la Yesu, Tunamtumia moto.
Sema fire on him.
Fire mlima, moto kwake, Kwa Jina la Yesu.
Sema moto kwake kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema sitanyang'anywa urithi wangu.
Sitanyang'anywa urithi wangu.
Sema urithi wangu sitanyang'anywa.
Urithi wangu sitanyang'anywa.
Na wakijaribu kutunyang'anya, ninatuma moto, fire, ninaachilia moto, ninaachilia fire in the mighty name of Jesus.
Na ukijaribu kuninyang'anya, ninaachilia moto. Fire! Ninaachilia moto. Naachilia fire. In the mighty name of Jesus.
Shiriba. Asante Yesu. La kalabo yinde. Liba shiriba basi. Pula ma yinde libozika. Lima shalabo yandela. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit of the Lord. Thank you, Jesus. We worship you, King of Glory. We worship you, King of Glory. Inua mikono yako. Uweponi wako Yesu tuko hapo. Father, inua mikono yako. Sema Bwana Yesu. Sema, inua sauti, sema Bwana Yesu. Ninataka leo uondoke hapa ukiwa umeokoka. Leo ikifika Yesu anakuja kuchukua watu wake uende mbinguni kuwa umeokoka. Inua tu mikono yako. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Kuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninatubu dhambi zangu na makosa.
Ninatubu dhambi zangu Na makosa.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Futa jina langu Kwenye kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu Cha uzima wa milele.
Leo Yesu, ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo Yesu, ninakupokea kama Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu Kwa kuniokoa.
Sema amen.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa yule ameokoka leo. Mwingine amerealize amefanya dhambi nyingi na ameokoka, ametubu sasa hivi. Mungu, naomba muokoe Mungu, jina lake liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ukiweka wengine kwenye kitabu cha uzima, usinisahau mtumishi wako. Najua kwamba unaweza. Na kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, naomba nakushukuru. Sema amen.
Yesu
Moyoni mwangu tawala Yesu, moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu tawala Yesu, moyoni mwangu tuimbe karibu Yesu, moyoni mwangu tawala Yesu, moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu tawala Yesu, moyoni mwangu tuimbe wote karibu Yesu, moyoni mwangu tawala Yesu, moyoni mwangu.
Baba.
Imba kwa sauti
Karibu Yesu, moyoni mwangu, tawala Yesu, moyoni mwangu.
Baba, Hata kama nimekosa, ninaomba unisamehe. Ingia Yesu, tawala Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, uniongoze. Karibu Yesu, karibu Yesu, moyoni mwangu.
Tawala Yesu, moyoni mwangu.
Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Tuimbe wote.
Karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Tawala Yesu, moyoni mwangu.
Shalabayandelele sheba. Lima kalaboshilima. Lima shakalaba. Wewe ni Adonai, wewe Mungu, wewe ni Adonai, Ni Adonai, wewe Mungu, wewe ni Adonai, nguvu zangu, wewe ni Adonai, wewe Mungu, wewe ni Adonai, nguvu zangu. Risa lebo yanda la la makalaba. Thank you, Holy Spirit of the Lord, and thank you, mighty Father. Thank you, Holy Spirit of the Lord. I thank you, Father. Any obstacle this woman has been passing of God. Likarebo shante lebo zanda la. Thank you, Father. Everybody is in the presence of God. Hawangalii mtu what is happening. Let the Holy Spirit come to you right now in the name of Jesus Christ. Holy Spirit of the Lord, in the name of Jesus Christ. Lisha la bayanda la baba. Likelebo shiri baba baba baba. La shanda la bozinda le baba. Any obstacle this woman is passing on, may you remember her and the children, God. Liba shaka labas. Whatever Mama is passing, she's passing on. May you remember, Lord, right now in the mighty name of Jesus Christ. Every power from the evil one, every power from witchcraft, lose her in the name of Jesus Christ. I speak the Holy Spirit to take control in our life. In the mighty name of Jesus Christ. Kipanda ule mulimani, kishuka nikakuone. Kipanda kule mulimani, kishuka nikakuone. Akitoka hapa huyo mama, ninaomba akakuone. Akitoka hapa huyo mama, ninaomba akakuone. Akitoka hapa huyo mama, ninaomba akakuone. Akirudi alete habari njema kwako Baba. Akirudi arudi na ushuhuda. La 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 la. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Pigia Yesu makofi mpaka vitu vizuri. Amen. Ongeza makofi kwa Ezekiel 11 chapter 1 verse 1 inasema kwamba tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuweko watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Hao wakuu wa watu ni wachawi, walikuwa wanakamata hii maeneo. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio wale watu watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama.
Yes.
Sema mimi sio nyama. Sema mimi sio nyama, na mji huu ninaishi sio sufuria.
Mimi sio nyama. Na mji ninaishi sio sufuria.
Basi mstari wa 4 unasema, basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Sema nitatoa unabii leo kwa jina la Yesu.
Nitatoa nabii leo kwa jina la Yesu.
Sema nitatoa unabii.
Nitatoa nabii.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Yawe, ninasema ni asante. Ninajua Bwana Yesu una uwezo, ni kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisoma kwenye kitabu cha Ezekiel 11 mstari wa kwanza. Nabii wa Mungu alikuwa Ezekiel alipoenda mahali akaambiwa ainue macho yake, akasema roho ya Bwana ikaniinua. Hapa nabii wa Mungu aliinuliwa na roho na akapelekwa kwa mji mmoja, na katika hiyo mji kulikuwa na wanaume, kulikuwa na watu 25, na hawa watu 25 walikuwa ni wakuu wa mji. Na baadaye inasemekana kwamba hawa watu ni watu walikuwa wanatunga uovu. Hawa watu walikuwa wanatunga uovu, wanasema kwamba walikuwa wanaishi pale, wanaoishi pale ni sufuria, na wale watu zaidi yao ni nyama. Inua mkono, sema mimi sio nyama. Sema sio nyama, sema mimi sio nyama.
Mimi sio nyama.
Sema mimi sio nyama.
Mimi sio nyama.
Na mahali ninaishi sio sufuria.
Mahali naishi sio sufuria.
Neno la Bwana linasema kwamba Ezekieli alipoenda pale akakuta watu wakuu ambao walikuwa ni watu.
25 au watu, there were 25 of them ambao Biblia inasema ni wakuu wa watu, na hao watu ni watu ambao wanasema kwamba ni walikuwa wanatunga uovu. Hao watu walikuwa wanatunga uovu. Leo nimekuja in the Bible inasema kwamba mstari wa 4 inasema kwamba basi toa unabii. Inaendelea na kusema mbele, mwanadamu sio toa unabii. Hapa haijasema askofu toa unabii, wala haijasema reverend toa unabii, wala haijasema prophet toa unabii, wala haijasema apostle toa unabii, wala haijasema mwinjilisti toa unabii. Hapa inasema mwanadamu toa unabii. Na hata wewe leo unataka utoe unabii. Leo kila mtu, nimekuja na habari inasema kwamba mstari wa 4 inasema kwamba toa unabii ewe mwanadamu. Leo kuna mtu ataenda kutoa unabii juu ya familia yake. Kuna mtu anaenda kutoa unabii juu ya biashara. Kuna mtu ataenda kutoa unabii juu ya ule mji anaishi. Kuna mtu ataenda kutoa unabii juu ya adui. Kuna mtu atatoa unabii juu ya maisha yake. Kuna mtu anaenda kutoa unabii juu ya taifa la Kenya. Nani huyu ataenda kutoa unabii juu ya Kenya? Nani anatoa unabii juu ya Fire and Worship Center? Nani anatoa unabii juu ya Isiolo County? Nani ataleta unabii? Nani anatoa unabii? Unasema mimi niko hapa. Leo kuna mtu ataenda kutoa unabii. My brother, my sister, wherever you are. It doesn't matter uko ndani ya nyumba, unatembea barabarani, my brother. Maybe unakula mahali ulipo, lakini the Bible says right now, basi mwanadamu toa unabii. Ni nani atakayetoa unabii? Au walikuwa ni wakuu wa watu, walikuwa wanakaa maeneo, walikuwa wanakaa maeneo, walikuwa 25. Wanasema kwamba wanaoishi mji huu, mji wakaulaani, na wakasema kwamba ni watu wanatoa mashauri mabaya. Halo, ongeza makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unaanza kufanya mambo, kuna watu wanatoa mashauri mabaya na wengine wanatoa mambo ambayo sio mazuri. Kuanzia leo, wanaokutoa wanatoa unabii wabaya juu yako, leo utatoa unabii juu yao kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema kwamba these people were 25 of them, walikuwa wa 25 na walikuwa ni wakuu wa watu, na cha kuharibu mambo walikuwa wanatunga uovu. Halo, haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote alikuwa anakutungia uovu kuanzia leo hii, na akamate moto kwa jina la Yesu.
Ehe. Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amina.
Amina.
Aliyekutungia uovu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na achomeke popote alipo. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakaa na mtu ukiwa ni rafiki yako na anaanza kukutungia uovu, sema hao ni kina Benaya.
Hawana la kina Benaya.
Sema huyo ni Benaya.
Huyo ni Benaya.
Halo, pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Ambia jirani yako kuanzia saa hii
Kuanzia saa hii toa unabii kwa jina la Yesu.
toa unabii. Sema kwa jina la Yesu, leo hii nitatoa unabii.
Leo hii nitatoa unabii.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipoingia kambi ya juu kama kanaombea watu na mitishamba, hawa waliokuwa wanaongea hivyo ni watu wanaotunga uovu wa mtu. Wanasema kambi ya juu ni sufuria na watu wanaoishi ndani ni nyama. Lakini leo nimekuja kutoa nabii kwa watu wa kambi ya juu na mwishi wa sufuria, wala nyinyi sio nyama. Wanaoishi kambi Gariba, nyinyi sio nyama, na kambi Gariba sio sufuria.
Yes.
Nyinyi ni watu. Kuanzia leo hii unabii mtoe
Shakabo.
laka la baba. Hey! Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ninakuja kutoa nabii kwamba Isiolo Stadium nitaingia pale.
Hubiri Injili na Rose Muhando kuwa kubaya kuzuri, Injili inasonga. Nikipanda kule mlimani, nikishuka nikakuone.
Nikipanda kule mlimani, nikishuka nikakuone.
Nasema nikipanda kule mlimani, nikishuka nikakuone Baba.
Nikipanda kule mlimani, nikishuka nikakuone.
Ongeza makofi kwa Yesu, piga na kelele kwa Yesu, angalia Yesu, piga Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Sema amen.
Amen.
Hello. Ukianza ukipoonekana watu, ukiangalia your neighbor anatoa uovu, na wewe akianza kuongea uovu juu yako, mtolee unabii, mwambie kwamba hiyo uovu unayetungia na irudi kwako, back to the center. Sema amen.
Amen.
Wao wanapojenga manyumba, ukijenga nyumba nzuri wanaanza kukutolea, wanaanza kutoa uovu. Na wewe kuanzia leo hii pata nguvu, anze kutoa unabii. Ninaachilia nguvu ya unabii, ninaachilia nguvu ya unabii kwa kila mtu.
Yes. Yes.
Nani ako tayari apokee?
Yes.
Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijenga nyumba, ukiwa na mafikiri ya kujenga nyumba, wanasema kwamba wakati wa kujenga nyumba haujakaribia, washindwe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unapojenga nyumba wanasema kwamba bado muda hujafika, umefika tayari. Halo? Na kama uko na ploti bado hujajijenga, pokea unabii ukatolee unabii. Jitolee unabii leo, mwambie nyinyi ploti nitawajenga na magorofa hapa kwa jina la Yesu. Sema amen. Hala, ukirudi kwenu kama kuna mtu alikuwa anawanyanga ardhi, nenda ukatoa unabii useme wewe ardhi ni watu, au utanyakuliwa na mtu yeyote. Sema amen.
Amen.
Hala, kama kweli watu wameharibika, madhabahu kuna ambayo inafanya kazi, nenda ukatoa unabii useme madhabahu vunjika na uende kwa aliyekuleta.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako kuanzia leo toa unabii.
Kuanzia leo tu nabii.
Mwambie my friend, my neighbor, from now toa unabii.
My friend, my neighbor, from now, toa nabii.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakuwa TV ya Citizen. Leo. Majournalist wako karibu kuingia sasa hivi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri mwingine alinipigia akaniambia hapana usiseme hivyo. Mambo ya ile president alisema kwamba ile wale Catholic walirudisha pesa na ile Anglican. Mimi nasema hiyo pesa nipewe nijenge kanisa. Nataka kuhubiri stadium. Kwani pesa ni ya nini? Hiyo milioni 2 nipewe nipeleke Crusade Stadium. Nilete Rose Muhando hapo, nyinyi mko hapo mmekaa hapo. Wana bendi wanapiga muziki. Tunahubiri injili. Hello. Hallelujah. Mimi siogopi kitu, mwenye atakuja kuja nipate hapa. Leo tuongee kwa TV Citizen, mtakuwa nyuma yangu tukiongea wanakuja saa hii. Pigia Yesu makofi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninatoa unabii kwa ajili ya taifa la Kenya 2027 kabla haijafika. Economy ya Kenya na ikakaa vizuri na ikue chini kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Hii generation tuliyopo mpaka tutoe unabii. Kama mama yako hajatoa unabii, mtolee unabii. Kama your father hajatoa unabii, leo mwambie my dad na kutolea unabii, utaishi kwa jina la Yesu. Ala, sikiliza. Mtu akienda kwa mganga, anaenda anafika hapo. Akifika kwa mganga, anapewa kitu, anaambiwa hii kinyago. Ukifika nyumbani, kiongeleshi, kaambia mkulu ni nga. Nga. Leo hii wewe mama na wewe mzee ninawafuta kazi.
Anakuja na sack letter. Naambiwa home. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Mimi leo hii ni nabii.
Mimi leo hii ni nabii.
Ninaanza kutoa unabii juu ya maisha yangu na my family.
Naenda kutoa unabii juu ya maisha yangu na my family.
Sema amen.
Amen.
Pokea roho kutoa unabii kuanzia leo hii. Leo nenda ukatoa unabii.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Haijalishi wewe ni mdogo, wewe ni mzee ama wewe ni Gen Z, toa unabii. Bible haijasema ati ni mtu fulani aliambiwa toa. Hapana, Biblia inasema mwanadamu toa unabii. Hello? Haijaandikwa archbishop toa unabii, hapana. Haijaandikwa wewe prophet mkubwa toa unabii, hapana. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Wazee wataota, vijana watatabiri.
Hello? Punga mkono kwa Yesu. Amen. Leo ninatoa unabii. Hapa kutanunuliwa keyboard ya 100,000.
Kwa jina la Yesu.
Nikipanda kule mlimani, nikishuka keyboard ipatikane. Nikipanda kule mlimani, nikishuka keyboard ikapatikane. Nikipanda kule mlimani, nikishuka keyboard ipatikane.
Hallelujah.
Nikipanda kule mlimani, nikishuka nikakuona. Nasema nikipanda kule mlimani, nikishuka nikakuona.
Shatalala.
Nikipanda kule mlimani,
Nikishuka nikakuone.
sema amen. Hello? Endelea kutoa unabii useme kwamba nitapandishwa cheo kwa jina la Yesu. Wakono wasikome, utabiri useme in the name of Jesus, nitaendelea na kutawala kwa jina la Yesu. Na hata bosi wangu akileta noma, atanipandisha na aniachie kampuni. Hello? Hello?
Hello.
Ongeza makofi kwa Yesu. Usijali na mistake iliyotokea. Hiyo mistake iliyofanyika ya kwanza, Yesu anaifunika. Unatoa nabii, mambo yanakuwa mapya. Hello? Ukiona mtu aseme amina ni mchawi. Hayuko tayari kutoa nabii. Are you ready to prophesy?
Yeah.
Sema, I'm going to prophesy.
I'm going to prophesy.
The Bible says in the book of Ezekiel 11 chapter 4, ewe mwanadamu toa unabii.
Prophesy.
Nani ako na Bible hapo? Ezekiel, fungua.
Ezekiel.
Inaweza kuwa ni mimi nasoma vitu vyangu. Ezekiel 11 mstari wa 4. Viewers, wherever you are, you're watching. This is Fire and Worship Center.
Ezekiel.
Watu ambao mko mbali, wako America, Thailand, wapi? This is Fire and Worship Center Isiolo. Ezekiel 11 chapter 4, chapter 11 verse 4. Inasema mwanatoa unabii wewe mwanadamu. Sema amen.
Basi toa unabii juu yao. Ewe mwanadamu, toa unabii.
Yes. Imesema pastor.
Ni Biblia. Ni Biblia.
Imesema archbishop. Imesema nani?
Mwanadamu.
Sema mimi mwanadamu.
Mwanadamu.
I prophesy.
I prophesy.
Sema amen.
Amen.
Kama walitunga uongo watoto wako wasiwe kusaidia, toa unabii leo useme kwamba watoto wangu wataenda mbali na watanisaidia kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Na kama ulikuwa umenunua gari moja, nenda utoe unabii useme kwamba ninatabiri magari yajayo. Sema amen. Leo hii natabiri kwamba kwa jina la Yesu, hii kanisa itakuwa the biggest church in Isiolo na Kenya, hata itakuwa na namba.
Wapi makofi ya Yesu?
Sikiliza. Tunatoa unabii. Mimi nilisema kwamba kabla sijaingia stadium nitajua kwamba niko Isiolo. Sijui kama niko hapa. Hello? I don't know whether I'm in Isiolo ama niko wapi. But nasemaga ile siku nitaona nilikuwa pale stadium nimekanyaga hivi. Ninatabiri. I prophesy. Ambia jirani yako, I'm going to prophesy.
I'm going to prophesy.
Haijasema nani anafaa kutabiri. Biblia inasema mwanadamu. Hello?
Sema nani? Mimi.
Mwanadamu.
Sema wewe.
Mimi.
Haleluya. Wenye walitunga uovu muwe masikini kwenu. Naomba leo utabiri useme kwamba sisi ni matajiri kwa jina la Yesu. Halo. Labda mlizaliwa ukafika class 4. Tabiri useme kwamba watoto wangu wataenda mpaka university. Halo. Kuna madam nilizaka na yeye msichana mzuri. Sasa yuko na miaka si 10, 11 hapo. Naombea msichana anasema kwamba akiwa shuleni anakuja namba 1. Shosho yake huko mama, huyo msichana mwenye tulikuwa na yeye huko kwenye aliolewa, juzi nilipigia mama huyu msichana nikamuuliza, mwanangu anaendeleaje? Akaniambia ndiye anakujanga namba 1. Hai professor. Bwana asifiwe. Ninamwombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wana tunahubiri tumepitia mengi. Leo mimi huwa ninasema, siogopaki kusema. Utanifanya nini na ni maisha ni kitu kilitukuja kikatokea hapo nikawa ndio hivyo. Hello? Bwana asifiwe. Everybody has inaitwaje? A past. Hello? Mtu akikwambia ni mtakatifu kabisa. Wapi? Mungu ndio mtakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Asidanganye pastor akae hivyo hata amevaa smart. Sema mimi unajua anasimamaga crusade anasema wewe ni watakatifu. Wapi? Hujui usiku alikuwa wapi? Heri mwenye anakuambia nilipachika msichana wa mtu mimba na tuko wana kakaa huko, lakini leo nimeokoka, Yesu ni Bwana, ninaendelea vizuri. Amen. Mistake ikiingia usirudie tena. Anzia hapo, ambie Mungu, now I surrender before you, niongoze, nataka mwana nimalize salama. Mama ametoa a very good an example kwa mke alikuwa wa mchungaji. Kumbe mama hajaenda mbinguni, ameenda jehanamu. Mimi mke wangu asiende jehanamu kwa kweli. Oh, tumpigie simu ambie mama usiende jehanamu. Mama, Jen, mke wangu akikuja, mwambie usiende jehanamu. Mpatie hiyo story. Sawa? Uko siku ile utafika. Akikuja tu, mwambie mama, hii kiti inakuwa yake. Ile ni yangu. Yeye anakaaga hapo. Hata tukawa tuko namwambiaga kiti yako iko. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako leo unatoa unabii.
Leo unatoa unabii.
By fire by force in Jesus name. Mpaka leo useme kwamba waliotunga uovu juu yako leo unatoa unabii juu yao. Unasema kwamba wanaosema mahali unaishi wewe ni sufuria, na wanasema mwenyewe ni nyama, unasema mimi si nyama na mahali ninaishi hiyo sio sufuria. Sema amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Naongea na mke wangu, nikishuka akakuone, nikipanda kule mlimani, nikishuka nikakuone. Nasema nikipanda kule mlimani, nikishuka nikakuone. Nasema mlimani, nikishuka nikakuone.
Nikipanda kule
Sema amen.
Amen.
Yule prophet tunafanya naye tutakuwa na anniversary hapa kubwa. Na Mungu anijalie na pesa tuweke crusade pale na Rose Muhando. Nasema Yesu yupo na tunafanya kazi.
Amen.
Hapa. Hello? Nilitoa nabii nikasema kwamba mwenye analisha nyoka kwa mji huu ajiandae nyoka simkule. Hello? Wakaona ni mchezo. Mama moja alikuwa ameweka nyungu kwa duka yake. Hiyo nyungu ilileta shida ikiwa kwa duka. I prophesy kwa hii hapa. Na simalizi mwaka kabla sijafanya crusade hapa. Sitamaliza hii Disemba hapa, tutafanya mkutano mwingine ya kumaliza mwaka. Na nitaamurisha kuna mchawi nimesikia analeta shida hapa. Niliambia mtu, nilitabiri nikasema kwamba nikiwa pale chini kuna mama walikuwa amenipea kiwanja. Nikasema yote anauza pombe ajiandae kuondoka duniani kama hataacha. Waliondoka watatu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Waliondoka wangapi? Na wataendelea na kuondoka.
Kama waache kuuza pombe, kuna biashara zingine. Kuja nikuombee ufanye biashara nyingine. Si kumaliza matumbo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani toa unabii. Mwambie wewe mwanadamu. Imani ishimwe. Imani ishimwe. Semeni amen. Hamjui hiyo ni akina my brother hapa kule Rwanda. Nilikuwa Nyamirambo Stadium na Bishop Arthur Kitonga. Stadium nilima nikaambia Wanyarwanda, imani ishimwe, wakasema amen. Kuna nyimbo inasemaga hivi. Hebu hiyo inanipoteza. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe, Bwana Yesu asifiwe. Hello? Wenye hawajaenda nchi yote inua mkono juu. Kama hujasafiri any nchi. Kama huja travel nchi yote. Kama hujavuka nchi yote. Wewe umevuka, si umekuja Kenya? Weka mkono chini. Weka inua mkono. Sema kwa jina la Yesu. Ninatoa unabii. Nitaenda nchi nyingine. Pigia Yesu makofi. Nimesafiri tu nchi, sema tu nchi. Nimesafiri tu nchi. Niko na passport. Kwanza nataka kuchukua ingine mpya sasa. Ile imezeeka. Nataka kwenda na yangu nikichukua passport ni siku mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongezea makofi kwa Yesu. Ingo wingo wimana wimana igagesasire. Hebu lete microphone. My brother, do you know that song? Unajua wimbo? Ingo wingo wimana wimana igagesasire. Ewimana. Sema igagesasire. Ewimana igagesasire. Hiyo ni nyimbo ya Kirwanda. Watakuja hapa Warwanda. Wanapigaga muziki live. Tulikuwa hapo na mimi nikawaambia maombi ya mama ili nisaidie. Nilipiga nyimbo ya Kikamba huko Rwanda, wakasema no, mama walikuwa wanatoroka wananiletea pesa. Stadium imejaa hivi. Bishop kutoka kabla hajaingia kuleta ule mhubiri alikuwa anakuja kuhubiri kutoka Sweden. Alisema, I have a son from all the way from Kenya and I want to usher him so that he can give a number. Nikaingia kwa madhabahu kama hapo. Nikaambia wa Rwanda mimi nishimwe. Bwana Yesu asifiwe, akasema amen. Nikaweka nyimbo pa. Waliniletea pesa. Faranga, zinaitwa faranga. Nimepitia Rwanda, nikaenda Burundi, nikaingia Congo, alafu nikarudi nikapita Uganda tena nikarudi Kenya. Hata wewe utaenda. Sema amen. Sema kuanzia leo natoa unabii, nitasafiri. Sasa nipigie simu niambia pastor, angalia niko video call. Niambia niko Turkey. Nimeendea manguo huko. Hello? Ile plot unakaa hapo, ile plot unaishi hapo. Inajengwa unajenga mpaka ghorofa. Leo toa unabii. Useme in the name of Jesus. Kila maroho na kila madhabahu inakurudisha nyuma. Leo hii naitolea unabii. I'm going forward kwa jina la Yesu. Na kama uko na watu wanatunga uovu juu yako na wewe unatunga unatoa unabii, unasema kwamba sirudi nyuma, nasonga mbele kwa jina la Yesu. Wakataa wakubali, shauri. Sema amen. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Eti watu wanakutungia uovu wakiona umenunua nguo nzuri wanaanza kuongea mshene, waambie mtaongea usiku, mtalala, asubuhi mtaamka nikiwa natembea nikisema hello, glory to God, hello. Hello. Sema amen. Na tuna prophesy Fireland Worship Center Kenya, watajua ipo. Juzi Our Excellence Rachel Ruto walikutana na Prophet Tito Lemo mwenye tunafanya naye kazi. Akaniambia yeye pika picha hiyo kidogo, akaniambia His Excellency kuja anahitaji kukuona. Akaenda kukutana na rais. Huyo ni mtu wa Mungu. Tulikuwa tukienda kuhubiri crusade. Atakuja hapa atakwambia. Ila kwani fai imekuangukia?
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Ni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jamani,
Jamani, Yesu yupo,
ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona
kazi zake.
Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. There's no one like you. Be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Permanent.
We shall be permanent.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Nafungua nyota yako, nakufungulia nyota yako ya mafanikio, nafungua nyota yako ya kwenda mbali, ninaondoa umasikini nyumbani kwenu, nenda ukafanyike nyota kwa nyumba yenu. Hiyo bidii ulionayo kazi ya Mungu, hiyo bidii ndio nayo kufanya vibarua, leo hii Mungu na akafute machozi in your family. May God raise you in a high dimension in the name of Jesus Christ. Nenda ukainuke kuanzia leo. Come. Shalama yanda la bozika. Paul kuja. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. In the name of Jesus.
Permanent.
Kuanzia leo nenda ukatoe nabii.
Permanent.
Nenda ukatoe nabii to your family and in your life.
We shall be
May God see you through in the mighty name of Jesus Christ. Hautakuwa mkia, utakuwa mbele in the name of Jesus. Kuanzia leo nyota yako na ikaanze kung'aa. Nenda ukawe mtu wa Mungu ambaye utakayetegemewa na watu mbalimbali.
In this altar. Nenda ukainuke. Ninapoinuka na ukainuke. Ninapoinuka na ukainuke kwa jina la Yesu. Let the power of the Holy Ghost be upon your life. You shall never be the tail in the mighty name of Jesus Christ. Ninafungua nyota yako sasa. Ninafungua nyota yako sasa. Nyota yako na ikafungue sasa. I am an overcomer. Jesus overcame. And it is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Jesus overcame. My victory is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Jesus overcame. My victory is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Jesus overcame. Victory is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Jesus overcame. Victory is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Jesus overcame. My victory is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Jesus overcame. Victory is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Jesus overcame. My victory is guaranteed. I am an overcomer. Father Lord, evil spirits za kumalizana na huyu mtoto asione mbali, nyota yake isambaratike. I disconnect her from evil men and evil ladies in the mighty name of Jesus. Kuanzia leo hii mtoto akawa mtu wa maana katika their family and in the community in the mighty name of Jesus. Ninamwaga kwa madhabahu hii kwa jina la Yesu. Ninamwondoa kila ususi mbaya in the mighty name of Jesus. Every bad companies ninamwondoa kwake kwa jina la Yesu. Those bad companies come out in the name of Jesus Christ. I release you. Ukaondoke huko kwa jina la Yesu. Oh my Father. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni.
Ina vinya munene, thakameni ya Yesu. Ina vinya munene, thakameni ya Yesu. Ina vinya munene, thakameni ya Yesu.
Vena vinya munene, thakameni ya Yesu. Vena vinya munene, thakameni ya Yesu. Sina vingine Bwana, kwa kuwa
It's all about you, Jesus. It's all about you, oh Lord. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, oh Lord. It's all about you, Jesus. It's all about you. Kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Jesus. I need you in my life, 'cause I know nothing, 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 nothing. Bwana Yesu, unayefuta machozi, naomba ufute machozi ya mtoto huyu Mungu. Baba anajipata kwenye maisha ingine hakutarajia. Inamuondoa kwenye hiyo maisha. Inamuondoa na bad companies Mungu. Oh my Father. Oh my Father. Oh my Father. Naombea mwanangu huyu Mungu. Oh my Father. Asante Yesu. My daughter. Oh my Father. Yozali Zambe. Amen. Hallelujah. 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 Tukumisiyu. Amen. Hallelujah. Tukumisiyu. Amen. Hallelujah. Tukumisiyu. Amen. Hallelujah. Tukumisiyu. Amen. Hallelujah. Yozali Zambe. Amen. Hallelujah. Yozali Zambe. Amen. Hallelujah. Yozali